Hivi karibuni ukanda wa Afrika ya Mashariki umekuwa ukikumbwa na matukio kadhaa ya kisiasa yakiwemo utekaji nyara na mapigano yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya waasi wa M23. Hali hii inazidi kudhoofisha uthabiti wa kisiasa katika eneo hili. Kwa sasa habari inayotawala mijadala ya kisiasa ni kuwekwa kizuizini kwa mwanasiasa mashuhuri wa upinzani nchini Uganda, Dr. Kizza Besigye. Mnamo Novemba 2024, Besigye alikamatwa akiwa Nairobi, Kenya na kusafirishwa hadi Uganda ambako alifikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi kwa mashtaka ya kumiliki silaha kinyume cha sheria na usaliti, kosa ambalo linaweza kumpelekea adhabu ya kifo. Hata hivyo, mahakama kuu ya Uganda iliamua kuwa raia hawezi kushtakiwa katika mahakama za kijeshi na hivyo kesi yake ilihamishiwa mahakama ya kiraia. Licha ya uamuzi huo, Besigye ameendelea kuzuiliwa, hali iliyosababisha mashirika ya haki za binadamu na Jumuiya ya Madola kuitaka serikali ya Uganda kumwachilia mara moja. Wanaamini kuwa kuzuiliwa kwake kunadhoofisha demokrasia na haki za binadamu nchini humo. Katika kipindi cha kifungo chake, Besigye ameanzisha mgomo wa kula, hali inayozua wasiwasi kuhusu afya yake. Wakili wake ameeleza kuwa Besigye anahitaji matibabu maalum kutokana na shinikizo la damu, lakini serikali ya Uganda imepuuza madai hayo ikidai kuwa mgomo wake wa kula ni mbinu ya kisiasa ya kumshinikiza Rais Museveni. Kesi hii inafuatiliwa kwa ukaribu na wananchi wa Uganda, hasa ikizingatiwa kuwa uchaguzi wa rais unakaribia. Rais Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa karibu miaka 40 anatarajiwa kugombea tena, ingawa kuna fununu kuwa huenda akamwachia madaraka mwanaye Muhoozi Kainerugaba. Kwa nini Dr. Besigye anaendelea kusota korotini? Swali hili linajibiwa na historia yake ya kisiasa. Besigye ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa hususani kwa vijana na amekuwa akipigania mabadiliko ya serikali ya Uganda kwa muda mrefu. Besigye alizaliwa Aprili 22, 1956 katika wilaya ya Rukungiri magharibi mwa Uganda. Alisomea tiba katika chuo kikuu cha Makerere na baadaye kufanya kazi kama daktari wa kijeshi kabla ya kuwa daktari binafsi. Wakati wa vita vya msituni vya National Resistance Army NRA vilivyomwezesha Museveni kuingia madarakani mnamo 1986, Besigye alihudumu kama daktari wa kikosi hicho. Baada ya Museveni kushinda, Besigye alipewa nafasi serikalini kama waziri wa mambo ya ndani na baadaye kuwa daktari binafsi wa rais. Baada ya kuona kuwa utawala wa Museveni ukiumba, Besigye alikosoa serikali hadharani mnamo 1999 akidai kuwa haifuati demokrasia na rushwa imekithiri. Kutokana na msimamo wake, alifutwa kazi serikalini na kuanza safari yake kama mpinzani. Mnamo 2001 Besigye aligombea urais kupitia chama cha Forum for Democratic Change FDC. Hata hivyo, uchaguzi huo ulikumbwa na tuhuma za wizi wa kura, jambo lililomfanya apambane mahakamani. Tangu wakati huo amekuwa akiwania urais mara kwa mara, lakini amekumbana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na ukandamizaji kutoka kwa serikali ya Museveni. Kwa miaka mingi Besigye amekamatwa mara kadhaa na kushtakiwa kwa mashtaka mbalimbali yakiwemo uhaini na kupanga njama dhidi ya serikali. Kesi yake ya sasa ni mwendelezo wa historia yake ya kukabiliwa na mkono wa chuma wa serikali. Mchambuzi wa kisiasa Idi Chasanga anaeleza kuwa Besigye alianza safari yake ya kisiasa kwa kugombea urais mnamo 2001. Kabla ya hapo alijihusisha na siasa kama mkosoaji wa ndani, lakini alipoona hatari ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu akiwa bado mwanajeshi, alistaafu jeshi na kutangaza kugombea urais. Ingawa Besigye hakushinda uchaguzi wowote, alibaki kuwa sauti kubwa ya upinzani. Mnamo 2011 aliongoza maandamano makubwa yaliyoitishwa kupinga kupanda kwa gharama za maisha na ukandamizaji wa Museveni. Serikali ilijibu maandamano haya kwa ukandamizaji mkali ambapo Besigye alikamatwa na hata kujeruhiwa na maafisa wa usalama. Kwa sasa Besigye bado ni nembo ya upinzani nchini Uganda, sawa na Robert Kyagulanyi Ssentamu maarufu kama Bobi Wine, kiongozi wa chama cha National Unity Platform NUP, ambaye anaonekana kumuunga mkono. Historia ya Besigye inathibitisha kuwa siasa za Uganda zinaendelea kuwa na changamoto nyingi kwa wapinzani wa Museveni. Kesi yake ya sasa ni mwendelezo wa mapambano yake dhidi ya kile anachokiita udikteta wa serikali. Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, macho yote yameelekezwa kwa Museveni na upinzani kuona iwapo Uganda itaelekea kwenye mabadiliko au itaendelea kuwa chini ya utawala wa rais huyo wa muda mrefu. Waswahili husema jasiri haachi asili. Je, Besigye ataibuka tena kama mpinzani mkuu wa Museveni au safari yake ya kisiasa imefika mwisho? Jina langu ni Deus Mweya, endelea kufuatilia COK TV kwa habari na matukio zaidi.